Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa iliyopo leo ni ile ya Yanga kuondolewa katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar, ambapo imeweza kukubali kichapo cha magoli 5-4 kwa mikwaju ya penalty, ambapo timu hizo ziliweza kwenda suluhu katika dakika 90 na kushuhudia Waganda hao wakiweza kutinga fainali, na aliyekosa penalty kwa upande wa Yanga alikuwa ni Obrey Chirwa. Na picha inayotembea katika mitandao ya kijamii ni hiyo ikiwaonyesha Yanga wakiwa wamefungasha vilago katika boti ambayo iko katika bahari wakirejea Dar es Salaam, na picha nyingine ni ya huyu Obrey Chirwa akionekana kuwa na matikiti maji. Hiyo ni utani wa Simba na Yanga ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini wakati huo huo Simba ambayo ilitolewa mapema katika mashindano hayo ya Mapinduzi Cup, kesho itarejea katika mazoezi kama kawaida ili kuendelea na kujiwinda na ligi kuu Tanzania bara. Lakini wakati huo huo kutoka bodi ya ligi wanasema Chirwa hajafungiwa hali bali amesimamishwa na aliitwa kwenye kamati ya nidhamu lakini hakutokea, na amepewa muda tena wa kufika Jumapili kwenye kamati ya nidhamu ili ajitetee na kamati iweze kufanya maamuzi. Vile vile anasema tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Disemba itatangazwa Alhamisi Januari 11, 2018. Kwa mujibu wa mabadiliko yaliyotangazwa leo, mchezaji bora atapata tuzo kingamuzi cha Azam pamoja na shilingi milioni 1 kama zawadi. Kwingineko, Mbwana Samatta ameweza kurejea rasmi katika mazoezi na kama anavyoonekana pichani akiwa anafanya mazoezi mbalimbali. Hii ni faraja kwake na kwa Watanzania pia kumuona kwamba mchezaji wao professional wetu ameweza kurejea mazoezini na kuweza kuitumikia timu yake na timu ya taifa endapo ataweza kuhitajika mara moja. Kwingineko, tukielekea huko Ulaya katika tetesi za usajili, David Luiz anatajwa kuwaniwa na Arsenal. Wakati huo huo Manchester United nao wakimwania mchezaji huyo ambaye anatajwa kutokuwa na namba katika klabu yake ya Chelsea, na vile vile anatajwa kuwa mchezaji huyo kukosa kwake namba katika timu hiyo ni kutokana na ugomvi uliopo baina yake yeye na kocha wake Antonio Conte. Na Riyad Mahrez anatajwa kwenda kuziba nafasi ya Philippe Coutinho aliyetimkia huko Barcelona, hivyo huenda akasajiliwa katika dirisha hili kwenda kuziba nafasi hiyo katika timu ya Liverpool. Wakati huo huo Manchester United huenda ikazidiwa kete katika kumwania mchezaji Mesut Ozil. Juve nao wametia mkono, huenda wakaweza kuingiza dau nono na kumchukua mchezaji huyo. Manchester City nao wanamuinda vilivyo na tayari wameshatoa ofa ya paundi milioni 20 ya kumnyakua Alex Sanchez. Basi kwa habari za michezo usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu.